Jamani, huyu mwanamke anapigiwa simu mpaka saa 8 za usiku kweli? Watu tumelala sasa hivi. Rose. Rose. Hebu njoo.
Kwani nini usiku huu wote?
Usiongee sana Rose, naomba uje. Sogea hapa, sogea hapa. Unajua Rose bana, mimi nimeshaongea sana mpaka ni. Unaona?
Kwani nani?
Nani nani? Wewe hujui anayepiga au ni nani? Unaniuliza mimi nani?
Unajua nimeweka namba ya nani? Kuna namba ya Fei, kuna namba ya Amina. Kwa hiyo watu hao wanawapigia saa hii, kuna namba za kina nani? Watu wengi wanaweka namba zao, siwezi kujua namba ya nani.
Nisikilize wewe mwanamke. Mimi sijakununulia simu kwa ajili ya ukoo mzima. Umeelewa bwana? Mimi nimekununulia simu wewe, watu wanapiga simu saa 8 za usiku maana yake nini? Unashindwa hata kunikumbatia mume wako kanalia kwenye kifua changu au sio? Lakini watu wanakupigia simu saa 8 za usiku unakuja kuniambia eti mimi watu Yesu wajue ndio nini mambo gani haya? Alafu unaniambia tu kirahisi rahisi wakina nani, wakina nani, wakina nani, wakina nani. Yaani unaona ni rahisi tu yani saa 8 za usiku sasa hivi watu wanapiga sasa hivi.
Sasa tuache, uache kuongea sana kuwapa majirani faida. Tutaongea asubuhi. Wewe asubuhi nitakupeleka mguu wangu mguu wako, twende tuulizie hii namba ya nani. Watakuelekeza mwenye nayo, kama ni Amina, kama ni nani, atakwambia hii ni namba yake.
Haya.
Sasa
Sasa hivi saa ngapi sasa? Saa ngapi sasa hivi huyu mtu anakupigia simu, mimi nashindwa hata kukusema mke wangu basi sogea hata kwenye kifua changu lale. Sasa hivi saa ngapi anakupigia huyu simu?
ina maana mimi uniamini, si ndio maana yake? Ungekuwa unaniamini usingeanza kuongea hivyo. Unajua mimi nakuheshimu, ina maana ni watu wangu, si ndio kitu unamaanisha?
Nisikilize nikwambie kitu mke wangu, mimi sio kwamba mimi sikuamini. Mimi nakuamini sana, lakini unapopiga simu saa 8 za usiku utanifanya mimi nisikuamini wewe. Eh? Wewe ukiona mimi mtu
Basi ongea direct kwamba uniamini vile najiheshimu na kuheshimu na wewe pia, naweza nikakudhalilisha. Au saa hii kuna watu uliwahi.
wewe bana wewe. Usiniambie maneno hayo kuniainisha kwamba wewe sikuamini, sisi nikwambie. Mimi nakuamini na wewe sasa utafanya nisikuamini. Watu wanakupigia simu saa 8 za usiku, nadhani mimi nitakuamini vipi? Eh? Wanakupigia simu saa 8 za usiku, fikiria kama wewe ningekuwa mimi ndo napigiwa simu saa 8 za usiku, utaniamini?
Nimeshakwambia sio namba zangu hizi. Asubuhi kukikucha tutajua mguu wangu mguu wako, tutaenda kuwaulizia hizi namba za kina nani.
Hivi? Ngoja kwanza. Au wewe unadhani mimi sina, yani wewe unaona huu mwili wangu au sura yangu siwezi kupendwa na wanawake wengine na mimi wakaanza kunipigia simu saa 8 za usiku? Kama wanavyokupigia watu wako unaniambia kwamba oh sijui nani, sijui nani, sijui nani. Eh? Yaani simu yako ina maana mtu anayetaka tu nampa, chukua, chukua, chukua mpaka saa 8 za usiku. Wewe piga tu, mimi sina mume. Pigeni tu saa 8 za usiku.
Basi aishe, wewe tutayajua asubuhi, tulale.
Haya yanaishaje? Yanaishaje? Wewe unataka tu yamalize tu kirahisi rahisi. Yaishe, yaishe, yaishe. Yaani kirahisi rahisi tu yanaisha. Mtu anakupigia simu saa 8 za usiku unashindwa hata kunilalia mimi mume kwenye kifua angalau sasa unasema basi mume wangu basi tulale. Angalau tumelala kama mbuzi huku na huku huku na huku. Kumbe unajua kuna watu wako wanakupigia simu saa 8 za usiku.
Basi tulale. Maana naona hapa yameisha kuwa mambo mengi. Tulala asubuhi hii simu tutajua mwafaka wa hii namba ni ya nani. Mimi nimeishia kwambia sio namba yangu. Unajua kwenye line mimi nina namba ya mama yangu na mama yako na ndugu zangu na ndugu zako. Basi nakwambia hii namba itakuwa ni Amina, mi sijui.
Huyo katoka wapi? Mimi nishawahi kupigia simu saa 8 za usiku. Wakati tunakuchumbia wewe nakupigia, yaani nakuchumbia kwa mama yako naenda kukuchukua. Ulikuwa na mimi nakupigia simu saa 8 za usiku. Sasa wewe mke wangu tunalala wote tunapigiwa simu saa 8 za usiku alafu unarahisisha tu kirahisi rahisi kwa kina nani wakina Amina.
Sio namba yangu, sio namba yangu hii.
Humu ndani ya kulaliki, acha mimi nende zangu nikapumzike hata huko nje tu kwa sababu kuna hamna haja ya kulala sasa hapa. Haja ya kulala haipo.
Basi nisamee, mi nakwambia ukweli, hii namba hata sijui ni ya nani.
Ndio maana mimi usiku ndo nakuvuta tu hata unilalie kifuani unalala pembeni tu. Kumbe unajua kuna watu wako wanakupigia simu saa 8 za usiku. Basi wafate hao. Wafate hao basi, achana na mimi mmeo basi.
Basi nisamee, ni kosa langu, naomba unisamee, sitorudia kuadhibisha.
Bana hivi vitu visijirudie tena Rose, ujue mimi na wivu ujue. Mimi na wivu afu mimi mke wangu ujue nimekuoa mimi tu.
Basi sawa.
Au kuna mtu mwingine akakuoa tofauti na mimi.
Hapana, nimeisha kuelewa, basi tulale.
Umeelewa?
Basi sawa, yaishe.
Yasiishe hivyo hivyo unavyoyafikiria. Mimi kwangu hayataisha. Hivi simu zinapiga saa 8 za usiku mimi sipendi. Umesikia?
Nimeisha kuelewa my G, basi tulale.
Angalia unani tena? Umeona mambo haya? Mimi sijamaliza hili naanza lingine tena. Hivi vibenteni hivi vinakupigia pigia simu.
Nimeisha kwambia hii simu tunatumia watu wengi.
Haya, huyo ni nani? Huyo ni nani?
Huyu hapa atakuwa ni mtu wa Kefei.
Toba.
Hadi mtu wa kefei sasa hivi ndo anapiga simu tena. Yaani hivi mimi simu nimekununulia wewe au nimenunulia ukoo mzima wa kazini kwako?
Yaani ni kwamba hivi.
Sio yani sio yani wewe usirahisishe tu kirahisi rahisi yani. Mimi nimekununulia simu kwa ajili ya matumizi yako wewe na mimi mume wako. Simu nawapa watu ndo kama hivi tunashindwa kulala usiku wa manane. Simu zinapiga nakosa usingizi. Kesho mimi nawaza kesho niamke asubuhi nikakutafutia riziki mke wangu ule ushibe unenepe upendeze. Niache zangu mimi nikakaa hata huko nje nijue.
Meji, basi tulale saa hii usiku.
Kama nikung'atwa na mbu kabla kama unasema labda neti labda ndo naisubiri kwamba mbu asining'ate huko. Acha ning'atwe na mbu mambo gani?
Basi nisamee, sitoazimisha mtu tena simu.
Mimi hata sikuelewi.
Naomba
Yaani wewe tumemaliza hapa kutoka hapa kuongea mtu wa kwanza akapiga simu. Tumekuja mtu wa pili anapiga simu. Hapa hata nikilala atakuja mtu wa tatu atapiga simu na wa nne na watano na wa sita atapiga simu.
basi tusiwape majirani faida basi.
Au majirani tunapa faida, wewe ndio unawapa faida mke wangu. Mimi nakupenda mke wangu, hivi vitu mimi sipendi. Hichi kisimu hata kuipiga chini siwezi, lakini inaniuma. Inaniuma mke wangu, mimi simu anakupigia saa 8 za usiku, mimi naenda kutongoza kwao. Angalia tena nyingine napiga hii. Nalalaje? Nani tena huyu mwingine tena? Tena. Lala mwenyewe na watu wako wanakupigia simu.
Unajua mambo madogo unapenda kuyafanya yawe makubwa.
Lala mwenyewe, lala mwenyewe.
Yaani kuna muda mzazi wako akikulazimisha kuolewa na mwanaume asieleweka, anakupa mzigo mwenyewe. Sasa huyu mwanaume gani? Gubu gubu, majirani kila siku anatuona sisi kama kituko. Bwana kama unalala huko kalale. Nalala nje, nalala kalale. Shi.